Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu, sema: E Roho Mtakatifu, niko tayari Bwana kupokea neno lako tena jioni ya leo. Niko tayari Bwana, nihudumie, nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Kuna vitu vingi huwa vinahitajika, lakini kuna jambo moja kubwa linahitajika. Hata kama umeokoka, ili jambo linahitajika. Na jambo lenyewe ni hili, nitalizungumza kwa haraka na unaweza ukaliandika. Linaitwa kibali cha kiungu. Divine favor. Kibali cha kiungu. Divine favor. Divine favor. Kibali cha kiungu. Usilizike kwamba unao utumishi, usilizike kwamba nimeokoka, lakini unahitaji divine favor, kwa sababu kuna vitu kwako havita survive pasipo hicho kibali. Kibali kinaweza kumlinda mtu, kibali kinaweza kumficha mtu asizuriwe, lakini kibali kinaweza kumfanya mtu afike kule alikokusudiwa. Kikikosekana kibali, haijalishi una kitu kizuri kiasi gani, hautafika kule. Ndio maana ukipata elimu ya kibali, shule ya kibali, utagundua kila eneo la maisha ya mwanadamu linahitaji kibali kabisa. Na ndio maana kuna mpaka vita ya kibali. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, nitaenda haraka haraka sana. Fungua Biblia yako Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Andika. Maandiko yanasema, ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami. Sema jitahidini pamoja nami. Usisahau hapo. Jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Sema ikubalike kwa watakatifu. Alafu mstari wa 32 anasema, nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate na kupumzika pamoja nanyi. Sasa angalia, huyu ni Paulo analiandikia kanisa la Rumi. Anapoliandikia kanisa la Rumi anawaita ndugu, maana yake ni kanisa na watu waliookoka hao. Anawasema na wasii. Neno na wasii ni zaidi ya kumuomba mtu. Neno na wasii ni unamuomba mtu ukiwa unambembeleza au unamwelekeza jambo au uhitaji ulio nao kwamba aweze kukuelewa na afanye sawasawa na vile unavyohitaji. Neno na wasii ni zaidi na kusema na waomba. Mtu anaposema ninakusii, maana yake usinikatalie hili jambo. Ila akisema ninakuomba, maana yake ana option kwamba unaweza kumkatalia. Lakini neno ninakusii maana yake usinikatalie. Yani I don't have another option. Sina namna nyingine. Mtu anaposema ninakusii, maana yake ombi langu ninalokupa halina namna nyingine, halina njia mbadala zaidi ya hiyo. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa anasema ninawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, yani Roho Mtakatifu. Anaanza, anawasihi nini? Anawaomba nini? Anasema jitahidini pamoja nami, sio peke yenu, Jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Huyu anayeomba huyu maombi leo ni mtu ambaye ukisoma kwenye nyaraka zake alipewa neema ya kunena kwa lugha, na mahali pengine anajinasibu kabisa, anasema mimi nina uwezo wa kunena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Alikuwa analiambia kanisa moja hivi. Huyu alikuwa ni prayer warrior, muombaji wa viwango, lakini ni mtume aliyefunikwa na upako usio wa kawaida. Nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo sio ya kawaida. Mtume Paulo pamoja na upako, pamoja na nguvu aliyokuwa nayo sio ya kawaida, pamoja na kuwa na viwango vya kimaombi, lakini mara hii hapa anawasihi kanisa limuombe. Tena sio maombi ambayo linaombaga. Angalia, sikiliza, anasema jitahidini, maana yake wekeni jitihada katika jambo hili, maana yake msiombe kawaida. Anasema mimi nimewekeza bidii, ninajitahidi, lakini naomba jitahidini pamoja nami. Anasema hivi, anasema katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Ajenda ya kwanza ya maombi anasema niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Hiyo ndio ajenda ya kwanza, niokolewe. Ajenda ya pili ninayoizungumza anasema na huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Anaomba nini? Ajenda ya pili, kibali. Unajiuliza, Paulo, wewe una upako, wewe ni mashine, eh? Viwete wanasimama, vipofu wanaona, unasemaje tukuombee? Wewe ndio uliyetuhubiri Injili. Anasema kuna ajenda nzito hii, haihitaji maombi ya kawaida. Ajenda gani? Kwanza, niokolewe na Wayahudi wasioamini. Ajenda ya pili, huduma niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Maana yake ninaomba kibali kutoka kwa Bwana. Sasa unajiuliza, watakatifu ni wa nani? Ni wa Mungu. Huduma ni ya nani? Ni ya Mungu. Lakini hawawezi kuikubali, ni mpaka Mungu aifanye waikubali. My Lord, kuna mtu ananielewa? Unasema Mungu amenipa kitu, ile kwamba amekupa kitu usifikiri kitakubalika. Unasema Mungu amenipa akili, ile kwamba amekupa akili usifikiri zitakubalika. Ndio unashangaa saa nyingine mwanamke kwenye ndoa anasema Mungu amenipa ujuzi, Mungu amenipa uwezo wa kuplani mambo, ngoja nikamwambie mume wangu. Usifikiri itakubalika kwa sababu na uwezo. Unajiuliza, mume wangu angekuwa ananisikiliza tungekuwa mbali sana kimaendeleo. Sikiliza, sio swala la kusikilizwa, ni swala la kibali. Ulichonacho kabisa na Mungu anajua ni cha kusaidia familia, ni cha kusaidia ndoa, lakini hakikubaliki. Hakikubaliki. Kwa nini hakikubaliki? Kwa sababu lazima Mungu alete kibali. Jina la Yesu libarikiwe. Kama mnanielewa sema amina. Sasa angalia, Mungu anaweza akawa ameweka vitu ndani ya familia mbalimbali, lakini kwa nini havionekani? Kwa sababu havina kibali. Ndio maana Paulo anaomba, aliyekuwa ameweka kipawa, aliyekuwa ameweka huduma ndani ya Paulo ni Mungu. Aliyewaokoa watakatifu wa Yerusalemu ni Mungu. Lakini Paulo unamuuliza, hiki si cha Mungu? Si wakikipeleka tu watakipokea, ni cha Mungu. Kwa nini wasikipokee wakati ni cha Mungu? Lakini Paulo anagundua pamoja na kwamba watakatifu ni wa Mungu na nilicho nacho ni cha Mungu, lakini bila kibali cha huyo Mungu hawatakipokea. Haleluya, watu wa Mungu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Aya, andika haraka haraka. Kibali ni nini? Kibali ni nini? Maana ya kwanza, maana ya kwanza. Andika haraka haraka. Maana ya kwanza, kibali ni nini? Kwa nini Paulo anaomba kibali? Kibali ni nini? Kibali ni kitu gani? Kwa nini Paulo aombe kibali? Kibali ni kitu gani? Maana ya kwanza. Maana ya kwanza, kibali ni nguvu kutoka kwa Mungu inayokuwezesha kupita au kutenda jambo kwa usahihi.
Kibali ni nguvu kutoka kwa Mungu inayokuwezesha kupita au kutenda jambo kwa usahihi. Nimeanza hii maana makusudi kabisa ili uende mbali kidogo, alafu tarudi kwenye maana nyingine. Huwezi kutenda jambo lolote kwa usahihi bila kibali. Kibali cha kiungu ni nguvu kutoka kwa Mungu inayokuwezesha kupita mahali. Kuna mahali huwezi kupita bila kibali au kutenda jambo kwa usahihi. Utaipata Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Danieli alipata kibali kwa sababu alikuwa anafanya mambo kwa usahihi. Kibali cha Mungu kilimfanya afanye mambo yale kwa usahihi, na kililetwa na nini? Roho ya ubora, the spirit of excellence. Akakubarika. Na ndio maana ukiokoka, unisikilize nyewe watu wa Mungu mlioko hapa, ukiokoka sio swala tu la kusema Mungu nipe kibali. Fikiria juu ya roho ya ubora kwenye mambo unayoyafanya na kwenye mambo unayohangaika nayo. Maana ya pili, kibali ni nini? Hii najua utaielewa vizuri. Kibali ni ruhusa kutoka kwa Mungu iliyobeba nguvu ya uwezesho kwa ajili ya mambo yanayotakiwa kufanyika kufanikiwa. Yaani mambo yanayotakiwa kufanyika yafanikiwe. Ili yafanikiwe lazima kibali kije. Kibali ni ruhusa. Mungu anaachilia permission. Kiingereza ndio kinazungumza hivyo, permission. Ruhusa kutoka kwa Mungu iliyobeba nguvu ya uwezesho kwa ajili ya mambo yanayotakiwa kufanyika yafanikiwe. Unasikia mtu anakwambia Mungu aipe kibali kazi yangu. Maana yake hiki ni kibali kama baraka. Haleluya, watu wa Mungu. Andika Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yusufu akapata kibali kwenye ile nyumba ya Potifa. Na alipopata kibali akainuliwa juu. Huyu ni mgeni kwenye ile nchi, kainuliwa juu, kapata kibali, vitu vyote vikawekwa chini yake, na kila kitu alichokuwa anakifanya kilifanikiwa. Kuna mambo unasema mbona sifanikiwi, napambana sana hayaendi. Unahitaji divine favor kwenye hayo maeneo. Kibali ni ruhusa kutoka kwa Mungu iliyobeba nguvu ya uwezesho kwa ajili ya mambo yanayotakiwa kufanyika yafanikiwe. Kwa hiyo kinachotofautisha kwenye kufanikisha mambo maeneo mengine, hata uwekeze nguvu kiasi gani, unahitaji kibali, divine favor. Kibali kitakusaidia kufanikisha. Nimekuonyesha Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maana ya tatu, andika maana ya tatu. Maana ya tatu hii ni nzuri, naipenda sana pia. Kibali ni nini? Maana ya tatu ni nzuri sana hii. Kibali ni nini? Kibali ni nguvu ya Mungu inayosababisha mtu, kazi au jambo liwe na mvuto wa kipekee. Kibali ni nguvu ya Mungu inayosababisha mtu, kazi au jambo liwe na mvuto wa kipekee. A unique attraction. Mvuto wa kipekee. Sasa kwa mfano, ngoja nikupe mfano huu utaelewa kidogo. Mungu anapompa mtu kibali cha kutawala, Mungu anapompa mtu kibali cha kutawala, kinaitwa kibali cha kifalme. Kuna maeneo ili utawale, you need divine favor. Nakwambia ukweli, kwa sababu wachawi hawatakuacha, waliokalia hivyo viti hawatakuacha, wazee wa mji hawatakuacha, watakusumbua sana.
Unahitaji kibali cha kifalme. Sasa kibali cha kifalme kikoje? Kibali cha kifalme kiko hivi kwenye hii tafsiri. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha mtu au kazi au jambo liwe na mvuto wa kipekee kuliko watu wengine au kuliko vitu vingine. Yaani lile jambo linakuwa na mvuto wa kipekee kuliko vitu vingine au watu wengine, na ule mvuto unavifunika au kuvitawala vile vilivyokuwepo. Ukishaona kazi unayoifanya imekuwa na mvuto wa kufunika kazi za wengine, maanake ile kazi imeachiliwa kibali cha Mungu kuja kutawala kazi nyingine. Sijui unanielewa? Na hicho kibali kinaitwa kibali cha kifalme. Wote mnauza hardware maduka, alafu mwingine kafungua, alafu duka lake linakuwa na uwezo wa kunyang'anya wateja wote pale, alafu linafunika maduka mengine. Sio kwa sababu ametaka lifunike, ila kwa sababu kibali cha kifalme kimeachiliwa kwenye kazi yake. Mwingine anasema, mwalimu, sasa unaipata wapi hiyo? Sasa nimekuonyesha mfano, ni mtu, ni kazi, lakini anaweza akawa mtu pia. Sio kwa sababu anasema nataka kutawala, nataka Unaweza ukawa una shauku ya kutawala lakini huna kibali. Huna kibali. Unaweza ukawa na shauku kabisa ya kutawala lakini huna nini? Kibali. Unahitaji kibali kabisa. Mwalimu, kazi inaweza kufunika kazi nyingine. Ndio, watu wa Mungu. Samueli wa kwanza, ngoja nikusomee hii michache tu. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Wewe unajiuliza watoto wako nao wanafanya kazi, lakini kazi zao zimefunikwa. Kazi za wengine ndio zinaonekana. Wengine ndio wanasemwa juu ya kazi zao, lakini kazi za watoto wako zimefunikwa. Unasema mwalimu, inahitajika nini? Kibali. Kibali. Haleluya. Haleluya. Wa Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Nataka uone tu hapo. Samueli wa kwanza sura ya 18, andika mstari wa kwanza. Andika mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka ule wa tisa. Mstari wa kwanza mpaka ule wa tisa. Na kibali cha namna hii huwa kinaleta wivu, kinaleta mpaka vita. Vita tu, mtu atakuchukia sio kwa sababu umemkasirisha. Mtu atakukasirikia kwa sababu ya kibali. Kwa unapoomba kibali ujue unaomba na vita kabisa. Utashangaa hata watu uliokuwa unasalimiana nao vizuri wamegeuka wanakukasirikia. Why? Kwa sababu una kibali. Kama nafikiri nakutania, wale watu waliokuwa wanakusema vibaya, mtu alikuwa anafurahia wanaposema vibaya, ghafla anashangaa watu wanakusema vizuri. Nini kinatokea? Anaposikia unasema vizuri, ghafla moyo unauma, anasikia wivu, anakasirika. Unasema mwalimu, kwani imeanza lini hiyo? Imeanza tangu kipindi cha kina Kaini na Habili, ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Alafu angalia wivu tu ulitokea wapi? Kwa sababu mwenzake amepeleka madhabahuni sadaka ikakubalika mbele za Mungu, akapata kibali. Lakini huyu mwingine alipoenda akakataliwa yeye na sadaka yake. Na unajua kibali kikitokea, aliyekosa anajua mwenzangu ana kibali. Unanielewa ninachosema? Yaani wewe uliyekosa utajua kwamba mwenzangu ana kibali. Sasa kikawaida mtu aliyeokoka hataki kukosa kibali. Narudia tena, mtu aliyeokoka na ana Roho Mtakatifu hataki kukosa nini? Ukikosa kibali, maana yake watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa sababu anayetoa vibali unatembea naye, alafu wewe huna kibali, inakuwaje? Yaani wewe unatembea na anayetoa vibali na anasubiri tu useme nataka kibali hiki, na ukijue ni kibali cha namna gani. Ni kama umekaa ofisi ya vibali alafu huna, utamlaumu nani? Nakuuliza swali, utamlaumu nani? Umekaa ofisini, ofisi ya vibali, alafu wewe huna kibali, nani alaumiwe? Hakuna wa kulaumiwa. Ufahamu na maarifa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Angalia ile Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza, nikusomee tu hii mistari michache. Mstari wa kwanza mpaka ule nimesema mpaka wangapi? Mpaka wa 9 eh? Maandiko yanasema hivi: ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Naye Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, Akatenda kwa akili. Sema akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wake, pa watu wote, na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza. Miji yote, sema miji yote. Kama Tanzania, miji yote unayojua Tanzania, wanawake wakatoka. Sasa wanaimba na kucheza. Biblia inasema ili walitoka ili kufanya nini? Kumlaki mfalme Sauli. Lengo wampokee mfalme wao anaitwa nani? Sauli. Wakatoka na matali na shangwe na vinanda na vigelegele. Kwa leo vingekuwepo humo, wangepiga na vigelegele. Mstari wa 7 anasema nao wale wanawake wakaitikiana na kucheza, wakasema Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Angalia, Sauli kazi zake zinahesabiwa elfu zake. Daudi aliyewekwa juzi, yani kawekwa juzi, wanasema makumi. Unaelewa kazi ya Daudi? Kwa sababu ina kibali cha kifalme. Kumbuka alipotiwa mafuta, anointing, upako wa kifalme ulipokuwa juu yake, ule upako ulimuondoa kwenye kuchunga kondoo, ukamposition. Kwa sababu wakati ya Daudi anapewa upako wa kifalme, maandiko yanasema roho ya Bwana ilimjilia kwa nguvu. Lakini wakati Daudi anapokea roho ya Bwana, mfalme aliyeko madarakani roho ya Bwana imemwacha. Vice versa. Yuko mfalme kwenye nafasi, roho amemwacha. Asiyekuwa kwenye nafasi kapakwa mafuta. Na alipopakwa mafuta karudi kuchunga nini? Kondoo. Sauli ameachwa na roho ya Bwana, roho mbaya inamjilia. Na wakiwa wamekaa kikao Ikulu, wanasema lazima tumtafute mtu ambaye ni stadi wa kupiga kinubi, kipawa. Umeona habari ya vipawa? Tumtafute mtu mwenye kipawa, lakini sio mwenye kipawa tu, lakini mwenye busara. Na sio mwenye busara tu, mwenye uwezo wa kupiga vizuri. Hadi hii roho mbaya ikamwachia. Walipotazama hivi wakasema, hakuna mwingine. Mmoja akasimama akasema yuko Daudi mwana wa Yese. Anasema yule kijana roho, anasema tu Bwana yuko pamoja naye, Bwana yuko pamoja naye, Wanajadili Ikulu, Bwana yuko pamoja. Wanamjadili Daudi anayechunga kondoo. Kumbuka Ikulu kuna kaka zake wanamlindaga Sauli, hawajadiliwi. Anajadiliwa yule anayevaa vipensi kule polini. Kwa nini anajadiliwa? Kwa sababu yako mafuta yanadai position. Mafuta ukipakwa yanakupress kwenye the right press. Upako una tabia ya kukupeleka mahali kwenye kusudi ambalo kwalo ulitiwa mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kinachotafuta njia ya kupita ni mafuta aliyotiwa ya kifalme, kwamba mafuta haya hayamruhusu kuendelea kuchunga kondoo. Yanasema there is somewhere, kuna mahali, kuna mahali lazima uende. Wanajadili kikao, wanafikiri ni wao, kumbe upako unawavuta. Unasema mwalimu, inakuwaje? Maana yake walipotafuta stadi walikuwa wengi, lakini mwenye mafuta alikuwa. Ndio maana usirizike na kipawa, tafuta kujua nimetiwa mafuta juu ya kipawa nilicho nacho. Jina la Yesu libarikiwe. Alipofika Ikulu, Sauli akamkubali. Tena Sauli hakutaka hata kumwachia. Anasema alipomuona akampenda. Alafu akatuma watu kwa mzee Yese. Hiyo ni sura ya 15, watu wa Mungu. Mnanielewa anachosema? Ni sura ya 15. Kasome ule mstari kuanzia ule mstari. Ni sura ya 16. Sura ya 16 kuanzia mstari wa 14. Kasome wa 14. Kasome wa 14. Wa 14 mpaka wa 23. Lakini pale ambapo Sauli alimpenda, utaenda kuona kikao kilikaliwa mstari wa 18, kikao Ikulu. Lakini mstari wa 19 Sauli anatuma wajumbe. Mstari wa 20 mzee Yese anatoa punda kumpeleka Daudi kwa Sauli. Mstari wa 21 Sauli anampenda Daudi, Sio tu ampigie tena kinubi, akamfanya kuwa msaidizi wake wa kumchukulia silaha. Yaani anakaa na mfalme. Mfalme akiagiza koti la kuvaa, Daudi ndiye anaenda. Unaelewa maana yake nini? Upako umemleta ikulu, chumbani kwa mfalme. Mfalme anajadili issue za kitaifa, ka Daudi kamekaa pale kanasikiliza taifa, taifa, mipango ya nchi, mipango ya kitaifa. Kamekaa pale kanasikiliza nini? Anointing, upako umekapeleka pale. Mungu amekatia hayo mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Akawa mchukua silaha, ama bea, mchukua silaha. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi. Kisha Sauli, angalia mstari wa 22. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali. Sema ameona kibali. Nani alimpa Daudi kibali? Mchunga kondoo. Ananuka mpaka harufu. Umewahi kuona umeweka na wanaochunga wewe? Harufu ya mifugo. Mtu anayenuka harufu ya mifugo anapitaje ikulu? Ananuka mifugo. Kuna watu wanajipulizia perfume lakini wameikosa hii fursa. Lakini mnuka mifugo, ikulu ikamwita. Mungu akikuandalia njia, utaitwa tu mahali ulipokusudiwa. Mungu sio wa mchezo. Mungu sio wa mchezo nyinyi watu. Hakuna cha kufichwa, sijui nimeuka, nimekaa polini, hakuna anayenijua, sina connection. Huna connection, huna connection. Connection ni kibali cha Mungu aliye hai. Mungu akiachilia kibali, hiyo ndiyo connection. Ataamuru hata wasiopenda kukujadili watakaa kikao kukujadili. Unanisikia anachosema? Hata wasiokupenda watasema hatuna option. We need him. Tunamtaka huyu mchungaji wa Bethel, ndiye tunayemtaka, hatuna option. Hao hao walikuwa wanasema ana nini kwani? Ana nini kwani? Atajiona sana. Tena amejenga na ile jengo gorofa. Atajiona yeye ndiye ana maendeleo. Baadaye tunamtaka huyu. You know why? Mafuta, kibali cha Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kibali kikiwepo, don't worry, lazima yatatokea tu. Sauli anatuma wajumbe, ameailisha kwamba kijana hawa anakuja na kurudi. Kasema amepata kibali huyu, atakaa na mimi hapa. Sasa angalia, kile kibali cha kukaa naye kikaleta madhara mengine. Kila alikotumwa, kumbuka huyu amepewa kibali na Mungu, divine favor, maana inasababisha mpaka akili ya kiungu ndani ifanye kazi. Wameenda vitani. Sauli amepigana vita nyingi, miaka zaidi ya 38, 39, anawapigania Israeli, kaua maadui wengi. Lakini Daudi ameenda vitani, kamuua Mfilisti mmoja. Anarudi, wanawake miji yote, na wanawake bwana, miji yote. Yaani waliamua kuandamana, hakuna aliyeitisha maandamano. Umewahi kuona hii vita? Mnaandamana miji yote, alafu Madam President anakuja, anajua mnaenda kumpokea, mnaanza kuimba mtu mwingine. Unaelewa mnachotafuta? Jina la Yesu libarikiwe. Miji yote ya Tanzania imeandamana, alafu madam anashuka, Madam President apokelewe na wanawake, wanaanza kumwimba mtu mwingine. Unaelewa? Ndivyo kilivyotokea kwa Sauli. Usilete mchezo, ni hatari. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Usimwimbe mtu mbele ya watawala, unamuua. Unanisikia anachosema? Yaani mtu anakuja, ni kama hapa nimekuja hapa, mnaanza kumwambia mchungaji, yani yule mtumishi yule, yani angefaa kuwa mchungaji wangu, mchungaji wetu, mnataka mchungaji anifukuze. Mtakuwa mmeniharibia. Jina la Yesu libarikiwe. Kwani ni uongo? Ni kweli. Yaani hey, mnatakiwa mseme mchungaji, kwa kweli tunakushukuru Bwana, ulituletea mwalimu. Yaani bila wewe mchungaji, sio bila mwalimu. Hizo ni protocol na wafundisha. Jina la Yesu libarikiwe. Ni protocol kabisa. Mnanielewa ninachosema? Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Wao wakaanza kuimba wanawake, na unajua wanawake wanavyoimbaga, wakiimba jambo, wakiandamana wanawake wakaimba, wakapiga mji unasimama.
Hadi wanaume wakasema kumetokea nini? Wakawa wanashangaa, wanawake wanapiga, wanaimba, alafu wanamsogelea wamlaki Sauli, wanampokea Sauli huku wanatamka maneno haya: Sauli ameua elfu zake, Daudi makumi elfu. Unajiuliza, Daudi kapigana vita hiyo tu, alafu vita moja tu wanaimba makumi elfu. Maana yake kazi ya Daudi ilikuwa na kibali cha kifalme, ilikuwa na mvuto wa pekee, ukawavuta wanawake miji yote, wakaanza kusema ameua makumi elfu. Kazi ya Daudi ikatawala kazi ya Sauli. Unaelewa maana yake nini? Kibali cha kifalme juu ya kazi zako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana mtu akiletwa ofisini mwako ana kibali cha kifalme, inabidi ufanyeje sasa? Kwa sababu usipomuomba Mungu basi ambatana naye tu. Kwa sababu utashangaa ni msaidizi wako lakini ndiye anaitwa Ikulu, wewe umebaki pale. Nasema haiwezekani. Mimi ndio head of department. Why? Why? Mwenzako ana kibali cha kifalme. Sijui unanielewa ninachosema. Na kama umeokoka wala usimuonee wivu. Na unasema naenda kanisani. Pata kucha hapa. Unaanza kumwambia Mungu kibali cha kifalme, kibali cha kiungu. Wangapi wananielewa? Mwingine anasema mwalimu, mbona hatukuelewi sana? Esther 2:17. Nimekuambia kuhusu kazi, lakini hapa ni mtu. Huyu ni mwanamke. Walikuwepo wanawali wengi. Esther 2:17. Unakuendelea pale chini. Walikuwepo wanawali wengi, lakini alipotokea Esther, maandiko yanasemaje? Mfalme akampenda Esther, alafu akamvisha taji la kimalikia. Unaelewa? Mfalme anamvisha taji la malikia, sio kibali cha kawaida kile cha Esther, kibali cha kifalme. Alafu anasema akampenda Esther kuliko wanawali wote, kuliko mabinti zote. Maana yake ujio wa Esther ulifunika mabinti wote wasionekane. Umewahi kujiuliza uko kanisani, wewe ni binti, alafu anakuja binti tu mgeni, ghafla binti mgeni anakuwa na kibali. Mpaka kwenye kwaya unakuta kijana anakushirikisha, anakuambia dada niombee, natafuta namna ya kumuingia yule rafiki yako. Unajiuliza, mimi niko hapa hujawahi kuniona? Jina la Yesu libarikiwe. Unasema yani watu wa kaka wengine unaanza hadi kumkasirikia rafiki yako. Mwenzako kaja na kibali, ghafla kafunika wasichana wote kwenye kwaya. Afu kimtazama usifikie hata sura yake ni ajabu. Yana anayetumwa kwamba nitafutie mpango namna ya kumwingia huyu dada, nataka nizungumze naye, nimeona mke wa kuoa. Sasa mbona mimi mzuri kuliko huyu? Sio swala la uzuri, ni swala la kibali. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Esther akawafunika wote. Mwalimu unaongea nini? Kibali. Kibali ni nguvu ya Mungu inayosababisha mtu au kazi au jambo liwe na mvuto wa kipekee. Kazi ya Daudi ilikuwa na mvuto wa kipekee, ikatawala kazi ya Sauli. Esther alipotokea tena, kumbuka ni mgeni, sio taifa lake, lakini akawa na mvuto wa kipekee, akafunika wadada wote. Wangapi wananielewa nilichosema? Kama umenielewa sema amen. Umegundua kibali kinahitajika? Wangapi wamegundua kibali cha kiungu kinahitajika? Na hii ni mambo serious, watu wa Mungu, ni mambo serious. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya hii kitu. Maana nyingine ya mwisho, maana nyingine ya mwisho. Maana ya ngapi hii naisema? Maana ya ngapi hii? Kibali cha kiungu ni nini? Ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kukubalika bila juhudi za kibinadamu. Angalia hii aina ya kibali. Hiki kibali ni kibali kama neema na upendeleo. Nguvu ya Mungu inayokuwezesha kukubalika bila juhudi za kibinadamu. Kibali kama neema. Unakiona wapi hiki kibali? Wagalatia 2:9. Huyu ni Paulo anaongea. Wagalatia 2:9. Anazungumza nini? Anasema wale watu wenye sifa ya kuwa nguzo, Petro, Yakobo na Yohana. Anasema walipoiona neema, walipoiona neema, sema walipoiona neema. Nimesema Wagalatia 2 mstari wa 9. Walipoiona neema nilionayo, anasema wakanipa mkono wa shirika. Unaelewa maana ya mkono wa shirika? Maana yake wakanipa msaada, wakawa tayari kutoa msaada ninaohitaji. Wameona nini? Wameona neema. Yeye hakujieleza. Waliona nini? Waliona neema.
Sasa anashangaa kwa nini watu ambao ni nguzo. Unaelewa Mungu alivyoweka, kuna watu ni nguzo, kuna watu ni nguzo, kuna watu ni nguzo. Unisikilize, kuna watu, ndio maana si unachukulia watu kawaida. Kuna watu ni nguzo. Kuna mtu akikusemea jambo mahali ambapo ungehangaika muda mrefu kupata msaada, kwa kuwa yeye amesema tu, akisema namjua huyu mama ni mtu mwaminifu, ni mtu mpole, ni mtu unashangaa kila ukipita mahali watu wanakukubali kwa sababu kuna mtu kakusemea. Kwa nini? Ni nguzo. Yaani kuna watu ni trusted. Ukisikia watu nguzo, ni watu ambao wao wamekuwa sehemu ya kusababisha hilo lililopo hapo unaloliona liwepo. Wengine hawajanielewa. Anapowaita akina Petro, Yohana na Yakobo ni nguzo. Kumbuka mambo mengi Yesu alikuwa akiyafanya in secret, alikuwa akiwafanya na watu watatu. Na ndio maana hata alipoondoka kanisa la Matendo ya Mitume likabaki chini ya miongozo ya watu wangapi? Watatu. Mitume wengine walikuwepo, lakini hawa watatu wakapewa mandate ya kulisimamia kanisa. Maana yake ni watu nguzo. Maono ya kanisa yanawategemea wao. Mwelekeo wa kanisa wanawategemea wao. Sijui unanielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umewahi kujiuliza mchungaji wako akikusema vizuri mahali? Vizuri tu. Hajakupa chochote, lakini akasema tu pale kanisani kwangu nina mtu yuko vizuri sana. Nakwambia hata kama hauko vizuri hivyo alivyokusema, lakini utakuwa ukipita hivi watu wanakuheshimu. Wanakuheshimu kwa nini? Kwa sababu mchungaji wako amekusema. Mchungaji ni nguzo pale kanisani. Na kuna aina ya wazee kanisani ni nguzo. Yaani akisema huyu mtu nimemkubali, hata kama wengine walikuwa na doubt, wanakuambia kama na yule mzee kamkubali, basi huyu mtu ni mtu muhimu. Kuna Mungu ameweka protocol, amekaimisha mamlaka. Kuna watu amewatengeneza kuwa nguzo. Unanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana kuna aina ya wazee au viongozi ndani ya kanisa nao ni nguzo. Na mchungaji anakuwa anajua kabisa, na hata waumini wanakuwa wanajua mzee fulani kama kalikubali hili jambo, ujue lina maana. Na kwa nini wanaheshimu? Kwa sababu Mungu kamweka pale kama nguzo. Nguzo kwenye lile eneo. Wangapi wamenielewa ninachosema? Sasa mwalimu, unasemaje? Unahitaji kibali ambacho hakihitaji juhudi zako. Ni Mungu tu ndiye akifunue kwa watu ambao ni nguzo. Ndio maana Paulo, kumbuka kanisa lilikuwa dili na mkataa. Wayahudi wanaoamini wameokoka, lakini wanamkataa. Nguzo zilipomkubali, huduma yake ikawa nyepesi. Mwalimu, unasemaje? Kuna mambo hayawezi kwenda mpaka ukubalike na watu ambao ni nini? Ni nguzo. Nasema ninakuombea kibali cha kiungu katika jina la Yesu. Kibali kitakufanya usurvive. Kibali kitakufanya uendelee. Unajua kwa nini vitu watu wanavianzisha vinakufa? Kwa sababu vikikosa kibali haviwezi kuishi. Unakumbuka kwa nini Daniel aliendelea kuishi? Ufalme wa kwanza amekuja, wa pili, wa tatu, anaendelea kuitwa kwa sababu ya kibali. Kibali. Unahitaji kibali kwenye familia yako. Kuna vitu watoto wako wamebeba ili wafike wanakokwenda, wanahitaji kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Na ndio maana adui asingependa kabisa kuona vibali vya watu vinang'aa. Vibali vya watu vinakuwa sawa. Haleluya watu wa Mungu. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Familia yako inahitaji kibali. Wajukuu zako wanahitaji kibali. Sio kibali cha kawaida, kibali cha kiungu. Wengine wanaotumia nguvu za giza ili wapate vibali, wengine wanauza mpaka nafsi zao. Fikiria mwanamuziki ili mkubali, mwanze kusema hi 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 hi, mnamkimbilia. Mwingine anauza mpaka nafsi yake ili apate kibali. Lakini sisi tunaye Roho Mtakatifu ambaye tukijua kuwa tunahitaji kibali, vibali vyake ni original. Unanielewa ninachosema? Vibali vyake ni nini? Original. Umemsahau Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel. Waliwekewa mtihani alafu wakakaa mbele ya wachawi, lakini walikuwa bora mara 10. Mungu akawapa kibali. Maandiko yanasema Mungu aliwapa nini? Kibali wale vijana. Wakati wanakataa kula chakula cha wanajisi, Mungu akawapa kibali. Kwani kile kibali walimuomba Mungu tupe?
Wao walichofanya tu wakaenda kwa yule wakasema hatuwezi kujinajisi, alafu Mungu akaangalia maamuzi yao. Ndio maana lazima uwe makini na maamuzi unaofanya. Kuna maamuzi unaweza ukafanya yakaondoa kibali, kuna maamuzi unafanya yanaweza yakaleta kibali kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, mimi ninawaombea, ninaomba tunapomaliza hii semina, Mungu akupe kibali. Mama, Mungu akupe kibali kwenye ndoa yako. Baba, Mungu akupe kibali kwenye familia yako. Kijana, Mungu akupe kibali kwenye vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Binti, Mungu akupe kibali. Kama walisema hutakaa uolewe, basi Mungu akupe kibali ambacho kitakufikisha huko. Kama mnanielewa sema amina. Kama mnanielewa sema amen. Nasema Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Unaweza ukawa mtumishi mzuri, mwaminifu na kila kitu, lakini umekosa kibali kwenye maeneo fulani. Kibali kwenye eneo la uchumi, kibali kwenye... Jamani, mambo yote yanayohusu maisha yetu yanahitaji divine favor, kibali cha kiungu. Unaona wale watu wengine unafanya nao biashara, wenzako wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu ya vibali vinavyotokana na giza ili wakubalike. Nakwambia ukweli, wanaenda mpaka kwa wachawi. Lakini wewe unaye roho, unaye Mungu aliye hai, unaye Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, nipe kibali, ipe familia yangu kibali. Kuna maonezi unapitia ni kwa sababu tu umekosa nini? Kibali. Kibali. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwani kwa nini Sauli aliondoka madarakani? Si Mungu alisema nimemkataa? Nini maana ya kumkataa? Nimeondoa kibali changu. Hakuondoa upako. Upako ulibaki, lakini aliondoa nini? Kibali chake. Mungu anasema nimemkataa. Ndio maana unamuomba Mungu ukubalike na yeye, na yeye akupe kibali kwenye maeneo ya maisha yako. Kwa sababu Mungu akiondoa kibali, na kuhakikishia maisha ni magumu. Fikiria Mungu alipoondoa kibali, Sauli ana upako. Unasema mwalimu, unajuaje Sauli ana upako? Mpaka siku ile ameuawa, Daudi alimlilia akasema, kwa nini umemuua masihi wa Bwana? Maanake Daudi pamoja na kwamba Sauli alikuwa ameasi, alikuwa anaona yale mafuta bado yapo juu yake. Ndio maana hata kama mtu ni mtumishi wa Mungu au ni nani, nataka niwaambie, awe ni mchungaji wa eneo lolote, unasikia sijui mchungaji amefanya hivi amefanya, usigombane na mtu yoyote aliyewahi kutiwa mafuta. Acha Mungu aliyemtia mafuta ndio akamalizane naye huko. Daudi aliheshimu mafuta ya Sauli mpaka mwisho, mpaka mwisho. Unanisikia ninachosema? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Ukiona wazee wa kanisa wamewekwa wakfu madhabahuni, mchungaji kawawekea mikono wazee wa kanisa, unaelewa maana yake nini? Ile kuweka lay hands, kuweka mikono kwa wazee wa kanisa, maana yake wanawekwa wakfu na wanatiwa mafuta. Wanatiwa mafuta. Sio sasa wengine wakisikia mafuta wanafikiri mpaka mtu apige hii adondoke chini. Sio hivyo. Mafuta ya kutawala, unaweza kukuta mtu kaombewa yuko nomo tu, lakini utashangaa anapotoka pale, anapoanza kufanya ile kazi, ile nguvu ya Mungu inaanza kuonekana ndani yake. Daudi alipowekewa mikono nini? Akamjilia kwa nguvu. Kamuone Sauli. Sauli alipotiwa mafuta na nani? Na Samuel. Roho Mtakatifu alishuka pale pale. Alipewa tu maelekezo, pita huku, pita huku, pita. Asema utakapofika mahali Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Na kweli alipofuata yale maelekezo akawa anaendelea anaendelea, ndipo baadaye Roho Mtakatifu akafanya nini? Akamjilia kwa nguvu. Mnanielewa watu wa Mungu? Na alikuwa anamjilia ili amweke kwenye nini? Kwenye nafasi ya ufalme. Kwa hiyo ninaomba watu wa Mungu, ukimwona mzee wako wa kanisa amewekewa mikono, ametiwa mafuta, hata kama umpendi, usimdharau. Usimdharau. Mnanielewa? Nasema wazee wa kanisa msiwadharau. Hata kama kuna udhaifu unauona kwake, maadamu tu alichaguliwa na watu na akawekewa mikono na mchungaji, akawekwa wakfu, kuna mafuta yako juu yake. Usimdharau. Amen, amen. Usimdharau. Kwa sababu kuna watu unaweza ukawaona wa kawaida, lakini hao hao unaowaona wana udhaifu, kumbe ni hao hao wana sauti. Anaweza akazungumza akakuzungumzia jambo zuri ukavuka mahali ulipokuwa umekwama. Mnanielewa watu wa Mungu? Jifunze kuwa mnyenyekevu. Amen, amen. Tuweze kuomba sasa. Uko tayari kuomba?
Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Unajua bado nasisitizwa ndani, inatakiwa kazi yako ikatawale kazi nyingine. Mnanielewa ninachosema? Kama kazi ya Daudi ilitawala kazi za wengine, na wewe kazi yako ikatawale kazi nyingine. Iwe na mvuto wa kutawala kazi nyingine. Mandorobos mbele za Bwana, na Mungu ataachilia kibali juu yako, na baba mchungaji atakuwa anamalizia kutuaga. Uko tayari? Naomba funika macho yako. Yes, Lord. Funika macho yako. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Nimesema na watoto wako juu ya kibali cha kiungu kwa muda mfupi kabisa. Hawa ni watumishi wako, ni watu wako na watoto wako katika ngazi mbalimbali umewaweka. Wengine wako hapa Bwana, bado neema ya wokovu haijafunuliwa kwao, lakini wamekuja kwenye semina hii. Wengine wako hapa ni watumishi wako, wanafundisha neno lako. Wengine ni viongozi, umewapa nafasi kwenye makanisa yao. Wengine ni watumishi kwenye vipawa mbalimbali. Mungu asante kwa kuwa hivyo vitu umeweka ndani yao. Na wengine wanajua kwenye familia zao kwamba watoto wao walio nao wana vipawa mbalimbali, wana akili, lakini akili zile hazijaleta matokeo yale ambayo ziliwekewa ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninaomba katika damu ya Yesu, tunapoingia kwenye maombi haya, e Bwana, achilia neema yako e Mungu ria hai kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa, ukaachilie nguvu ya kibali cha kiungu. Tunaomba rehema e Bwana, kwa namna yoyote ambayo hatujaheshimu kanuni. Wengine tumewadharau wazee wa kanisa, wengine tumewasema vibaya viongozi wetu, wengine tumeingia hadi kwenye mtego wa kuwasema wachungaji wetu na maaskofu. Ninaomba e Bwana, rehema zako ziwe juu yetu katika damu ya Yesu. Rehema zako ziwe juu yetu. Rehema zako ziwe juu ya kila mtu aliyehudhuria semina hii. Rehema zako ziwe juu ya familia yake. Ikiwa yuko mtu kwenye familia aliwahi kumdharau mzee wa kanisa, akamdharau mtumishi, akamdharau mchungaji, akamdharau askofu, na kwa sababu hiyo akapoteza kibali kama familia, ninaomba rehema zako e Bwana. Jioni ya leo tunapoomba, uturehemu e Bwana, utupe kibali, kwa sababu ulivyotuweka kwenye kazi yako na kwenye ufalme wako, ulitaka tufungiwe kifungo cha unyenyekevu ili tupate kuhudumiana, tupate kuheshimiana. Na umesema kwenye neno lako kwamba vijana wawatii wazee, ufungwe kwenye kifungo cha unyenyekevu. He Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kwenye semina hii na kwenye madhabahu hii, tunapoenda kuomba kibali, kumbuka rehema zako e Bwana, na kupitia damu ya Yesu Kristo utufungulie mlango wa kupokea hiyo nguvu, wa kupokea hicho kibali ambacho sio kwa juhudi zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa wema wetu, sio kwa usafi wetu, bali ni kwa neema yako e Bwana. Kama ambavyo Paulo anasema, neema ya Mungu ndiyo iliyonifanya hivi nilivyo. Kama neema inaweza kufinyanga mtu, iachilie hiyo neema inayoweza kufunua kibali juu ya watumishi wako na watoto wako na familia zao na kazi zao, hizo kazi ambazo hazina kibali cha kifalme. E Bwana, tunapoomba ukaachilie nguvu ya kibali kwenye shughuli zao, ili kazi wanazozifanya ziwe bora, ziweze kutawala kazi nyingine. Watu wakiona waseme hii ni kazi bora. Hata kama huyu anaenda kufungua duka, hilo duka na hizo bidhaa, watasema hili ni duka bora, kwa sababu tu ya kibali kinachotoka kwako e Bwana. Wataitwa watoto bora, wataitwa uzao uliobarikiwa kwa sababu tu ya kibali. Hao watoto wengine ambao wanaonekana hata Mungu hawamtaki, wamepotelea mbali, kwa sababu ya kibali watarejeshwa madhabahuni, na hicho kibali kitawafanya waitwe bora, waitwe uzao bora. Ninaomba Bwana.
Tunapoingia kwenye maombi haya kwa dakika chache, hiyo ndoa yenye mgogoro, hiyo ndoa inaonekana imeshindikana, hiyo ndoa wanaosema tumefika mahali pa mwisho, lazima tuachane tu, lazima tuachane tu, lazima tuachane tu. Hiyo ndoa ambayo mwanamke ametelekezwa, ameonekana hafai mbele ya mumewe, he Bwana, unapoachilia kibali, ile ndoa iliyovunjika inarejeshwa. Kandorobo sandarapakora rimandarabasa. Tunapoomba jioni ya leo, e Bwana, hao watoto wengine ambao wamezunguka kule na kule, wanafanya interview na interview, lakini hawapiti, lakini hawapiti, wanapeleka wanapeleka wanapeleka, oh, wanapeleka vyeti vyao kila ofisi, kila ofisi. Amefika mahali amekata tamaa, amesema hakuna anayeniona mimi, sitakaa niajiriwe, lakini moyoni mwake angetamani kufanya kazi kwenye ofisi nzuri. He Mungu, ninaomba tunapoomba maombi haya, uachilie kibali kwenye hiyo familia. Wengine wanasema tumemkosea Mungu nini? Kwani sisi tumefanya dhambi gani? Mbona watoto tunasomesha lakini hatuoni wakivuka? Mbona watoto tunalipa ada, wamesoma wamemaliza vyuo. Watoto wengine wakisoma hata hawakai kuhangaika, wanapata kazi, wanapata kazi. Kwa nini watoto wetu? Kwani watoto wetu wamekosea nini? Kwani dhambi gani kubwa inaowazuia? He Bwana, ninaomba tunapoomba juu ya kibali, hao watoto wakapate upendeleo, kibali kiwapeleke, kibali kiwafanye waitwe. Wengine wanafaulu na hizo interview, anasema nimefaulu lakini hawaniiti kazini, nimefaulu lakini hawaniiti kazini. Baba nimefaulu, mama analia, baba analia, anasema mwanangu, mbona unafanya, unazunguka ofisi kwa ofisi, hakuna anayekuona. Na wengine wanaahidi watakuita lakini hawakuiti. He Bwana, ninaomba jioni ya leo tunapoomba kibali, uachilie kibali kwa hao vijana, kwa hao watoto. Unamwona huyu kijana, unamwona huyu binti anayesema kila ninachojaribu kinakufa, kila nikijaribu biashara ninashindwa, nikijaribu kulima ninashindwa, chochote ninachofanya kinakufa mikononi mwangu. He Mungu, ninaomba unapoachilia kibali, hakitakufa kuanzia saa hii, hakitakufa. Hakuna vitu vitafia kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, uachilie nguvu ya kibali ambayo itarejesha hayo maisha yaliyoibiwa, ambayo itafungua mlango mpya, ambayo itawainua familia hizi, itainua wanawake, itainua wanaume, itainua makanisa haya. Kandorobosa, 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 kandorobosa. Kuzimu kutashangaa, mapepo yatashangaa, mashetani yatashangaa, wachawi watashangaa kwamba nini kimetokea, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya kibali cha Bwana. Kandoriandarabasa rimandarapakora rimandarabasa rindorobosa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Omba hata kama ni kwa dakika chache. Mungu alete kibali, Mungu alete kibali, Mungu alete kibali. Watoto wanaosema tabia zao zimeshindikana, Mungu alete kibali, alete kibali cha mabadiliko, alete kibali cha kuinua hizo familia. Mungu alete kibali cha kuinua hivyo vipawa. Ninaiona nguvu ya kibali kwenye familia na kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye familia, kwa vijana, kwenye huduma na vipawa. Ninaiona nguvu ya kibali ikirejesha maisha yaliyopotea, nguvu ya kibali ikimgeuza mtu aliyekuwa anasema nashindwa kuacha uraibu, nashindwa kuacha hii tabia. Nguvu ya kibali ikimtoa, upako ukimwinua na kumtoa huko alikofichwa. Amekuwa kama mkuchunga kondoo, lakini Bwana atamfuatilia hata kama ni porini, hata kama ni mahali ambapo hakuna mtu anamuongelea, lakini Bwana atamfuatilia na kumtoa huko mahali. Mapepo Shangaa, kibali kinapokuja, roho mbaya zinaondoka, roho chafu zinaachia, laana zinavunjika, kukataliwa kunaondoka. Oh, maneno mabaya uliyotamkiwa yanafutwa, kwa kuwa kibali kinakuwa kimekuja. Fuatana na mimi maombi haya, omba kwa bidii, na ni dakika chache tutakuwa tunamaliza. Nasikia ndani kwa mzigo kabisa. Usiogope juu ya ndoa yako, usiogope juu ya familia, usiogope juu ya kazi, usiogope juu ya biashara, usiogope juu ya uchumi. Mungu yuko kazini na anatengeneza. Sema e Mungu ria hai. Paza sauti yako, sema e Mungu ria hai, katika jina la Yesu. Asante e Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya neno lako. Asante e Bwana, nimesikia neno lako kwa habari ya kibali, kibali cha kiungu, kibali cha kiungu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, katika jina la Yesu. Saa imefika e Bwana, ninakuinulia mikono, ishara ya kusalenda, ishara ya kusalenda, ishara ya kusalenda, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea. Jioni ya leo ninakuinulia mikono, wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninainua mikono, ishara ya kuhitaji msaada wako, msaada wako kwenye maisha yangu Baba, kwa jina la Yesu. Wewe uonaye, wewe utazamaye, macho yako yanaona juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu. Wewe uliyeniokoa, wewe uliyeniumba, wewe uliyeniweka katika mji huu wa Dodoma, katika ardhi hii ya Dodoma, chini ya anga hili la Dodoma, umeniweka hapa kwa makusudi mema, kwa makusudi mema, kiroho, kifamilia, kiuchumi. Jioni ya leo nainua mikono, ishara e Bwana ya kuhitaji msaada juu ya maisha yangu, juu ya familia, kwa damu ya Yesu. Nirehemu e Bwana juu ya chochote kisichokufurahisha kwenye maisha yangu, lakini naomba ujue jioni ya leo nahitaji kibali, nahitaji kibali kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Roho wa Bwana, naomba ujue, naomba ujue, naomba ujue, naomba ujue jioni ya leo ninachohitaji ni kibali chako kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Roho wa Bwana, naomba ujue, naomba ujue, naomba ujue jioni ya leo ninahitaji nguvu ya kibali itokayo kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali, ninaomba kibali kwenye maisha yangu, ninaomba kibali kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye afya yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kipawa changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba kibali kwenye kila hitaji lililocheleweshwa, lililozuiliwa kwenye maisha yangu. Ninaomba kibali kwenye kila jambo lililozuiliwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa.
Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Usimwangalie jirani yako. Ona kama vile umesimama peke yako. Ninaiona nguvu ya kibali. Wengine nguvu ya kibali inapokwenda kwenye maisha yako, zile nguvu zilizokuwa zinaondoa kibali zinatawanyika, zinaachia kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la usichana wako, kwenye eneo la ubinti wako, kwenye eneo la ujana, kwenye eneo la kazi. Kando robo sandarapakora risandarapako rimandarapasa. Hautafanya kazi tena kwa kujiumiza. Iko neema ya kukubeba, kiko kibali cha kukubeba, kiko kibali cha kukubeba. Hayo mambo yaliyokwama, Bwana anaachilia kibali. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Kandorobosa rakashandarapakora. Kama umepewa neema ya kunena kwa lugha, nena, nena mbele za Bwana, nena mbele za Bwana. Usimwangalie mtu, usimwangalie jirani, usimwangalie yoyote. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana ninaomba kibali, mwambie Bwana ninaomba kibali. Oh, kuna mtu anaomba kwa ajili ya watoto wake, Bwana achilie kibali. Mwingine anaomba kwa ajili ya ndoa yake, mwingine anaomba ili aolewe. Wamesema hataolewa kwa kuwa amezaa nyumbani. Kandaraba sandaraba korabasaya rimandarabasa. Acha kibali cha Bwana kiwashangaze, kiwashangaze hao waliosema hautavuka, waliosema hautavuka. Kandorobosa, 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 kando riandarabasa, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea kidogo, ndio tunamaliza. Kwa nini umebaki pale pale? Miaka inaenda haupigi hatua. Miaka inaenda hauvuki. Ndio tunamaliza, endelea, ndio tunamaliza. Ndio tunamaliza. Ndio tunamaliza. Ndio tunamaliza. Ndio tunamaliza. Kandarabasanda.
Tunaiahirisha hadi tutakapoiandaa tena wakati mwingine, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.